E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa Maimartha. Baada ya Maimartha bwana kuwa amepiga simu kwa mamake Hamisa Mobetto kutaka kujua hali ya ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, lakini alichokutana nacho ni matusi machafu mabaya, matusi ya utupu, matusi ya uchi.
Nampigia mama yetu, Mama Mobetto mwenyewe, maana inasemekana hongera mama.
Nipigie saizi hongera ya mkundu ama ya
Mama umeweza kuwapatanisha Hamisa na Azizi.
Sasa Maimartha bwana baada ya kuwa ameposti hiyo mitusi hiyo ya mamake Hamisa Mobetto maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anasema tatizo umempigia yupo kwenye shughuli vibluto vina mzunguka kichwani. Huyu anasema umekula za kichwa leo Maimartha. Maimartha umepata kiki na umepata haki yako ya kikatiba. Huyu anasema hebu ngoja kwanza, hayo matusi kayasema mama Hamisa. Watu hawaamini aisee. Mwenyewe hata mwenyewe sikuamini kwamba mama Hamisa kumbe wa moto hivi. Yaani hiyo mitusi hiyo kaitoa yeye. Lakini ndio hivyo. Lakini ndio hivyo. Maimartha anasema kwamba jamani tumsameheni. Hatujui kitu gani ambacho kinamsumbua. Huyu akaja akasema ila huyu mama mlevi. Huyu akaja akasema Maimartha leo kimekuramba. Kwa sababu kwamba yani na mbea wake kachelewa kumpa taarifa, kaja kumpa za juzi. Angekuja na picha za vikao tungeona master. So huyu hapa anasema kwamba mbea wa Maimartha amechelewa kumpa taarifa, kaja kumpa taarifa za juzi. Angekuja na picha za vikao hapo ndo tungeona master kweli. Ila Maimartha mimi nakupenda sana maana hunaga hasira na ajira yako. Huyu anasema kazi ya Maimartha inahitaji moyo sana walai. Kwa sababu kwamba nyie wa Mbeya mtakufa midomo wazi kwa kufuatilia mambo ya watu. Kuna wengine kuna mengine mnajitakia wenyewe. Huyu anasema kazini kwako Maimartha kuna kazi. Huyu anasema Jesus. Huyu anasema Maimartha umezidi. Huyu anasema nimesikia hongera ya akatoa matusi hapa. Kwa sababu kwamba nayo matusi mazito hukomi tu ila Maimartha. Huyu anasema hiyo mitusi. Akaza kwamba ila kakukomesha na umbea wako. Kwa sababu kwamba wewe kila mtu ndugu yako wa damu Maimartha. Huyu anasema Maimartha kazini kwako kuna kazi. Huyu anasema mimi nampenda tu anavyojiongeresha mwenyewe. Huyu anasema du umri na hayo matusi hapana kwa kweli. Huyu anasema nimeirudia nilidhani sijasikia vizuri. Huyu anasema mimi namtetea Maimartha kazi yake ni ngumu mno. Huyu anasema na wewe umezidi kuungaunga maneno, kaa ipo siku sauti itagoma kutoka shauri yako. Huyu anasema kwamba du siwezi kulala. Huyo msio mnawapigia watu jamani, msio mnawapigia watu simu wakiwa wamelewa. Kwa sababu kwamba eti nataka Aziz Ki kwanza atuambie kwani wewe una undugu nao? Huyu akaja akasema aende bwana we. Huyu akaja akasema watu wako kwenye sherehe maji yako kichwani unategemea nini? Huyu anasema kwamba ila Maimartha sasa Aziz Ki utaongea naye lugha gani na unajua Kiswahili tu. By the way Maimartha bwana kampigia Aziz Ki, kampigia Hamisa wote hawajaokota, lakini kaokota mamake Hamisa Mobetto na yeye kamkutanisha na matusi. Huyu anasema mama ana matusi kweli kweli kumbe. Huyu akaja akasema anakera kila siku anakata simu kama Huyu akaja akasema mama kabaruza bwana, kwa sababu kwamba Maimartha we ni kiboko. Mai mbinguni utafika huko hoi. Sasa kwamba kazini kuna kazi, umetisha sana Maimartha. Huyu anasema siku mtu atakaye iba simu ya Maimartha atakuta mpaka namba ya Trump. Umbea ni kazi sana, kwa sababu kwamba pole Maimartha unapitia mengi. Ila Maimartha hii kazi hapana ise. Huyu anasema kwamba ulikuwepo Maimartha ka mambo kwa ushahidi. Huyu hapa anasema, huyu anasema kwamba hii wiki ya moto sana ise. Mimi nasoma tu comment za watu. Hamisa anasema kwamba Hamisa sijui kwa nini aga apokei namba Maimartha. Huyu anasema bora wao wana familia ya kuwaita. Huyu anasema kwamba kwa kweli maana wengine hawana kabisa hata familia ya kuwaita. Kwa sababu kwamba jisemee wewe mwanetu. Huyu anasema kwamba na nyie mnaamini kama kulikuwa na kikao? Maimartha ni muongo.
Kuna mtu anamlipa kuwachafua, anasema ili tu waachane, lakini Hamisa Mobetto kashika mpini, haachwi mtu hapo. Aziz Ki mwenyewe kafa kaoza kwa Hamisa Mobetto. Yeye anasema mwenzetu ulikosa kwamba mwenzetu ulikosa wa kuwakalisha, sio kwanza kwamba anasema kwamba alipwe na nani? Alipwe na nani mwanetu? Anasema tufurahie umbea wa Maimartha anavyowahoji kama anahusika katika maisha yao. Anasema ili maisha tu yaende. Anasema alipwa na nani? Kulipwa hapana. Huyu akaja akasema kwamba ninachompendea dada Mai wa Mai TV, hata akitukanwa yeye lazima aposti tu. Huyu akasema kwamba anakuwa anajiongelesha mwenyewe kabisa kwamba yeye ameshtuka kwamba anakuwa anajiongelesha mwenyewe kabisa kwamba na yeye ameshtuka kutukanwa. Ila Maimartha huyu anasema kwamba jamani, ila hayo matusi, muuza popcorn ya jamani hajafika tu. Mama Mobetto ana matusi sio ya nchi hii aisee. Kwa sababu kwamba miezi 5 jamani, kwani gari alipewa mwezi wa ngapi? Miezi 5 jamani, kwani gari alipewa mwezi wa ngapi? Huyu anasema gari alipewa Hamisa Mobetto mwezi wa pili. Sasa hivi tupo mwezi wa 6. Ila umbea wa Maimartha sometime unachekesha. Kwa sababu kwamba aisee, huyu by the way anasema kuwa ugomvi wa Hamisa Mobetto na Aziz Ki una miezi 5. Sasa huyu hapa anasema kwamba kama miezi 5, kwani gari alipewa mwezi wa ngapi? Kwa sababu kipindi anapeana gari mbona alikuwa tu safi? Kwa sababu kwamba aisee, huyu mama hana adabu kabisa. Gwajima huyu mama anabidi achukuliwe hatua. Hana ability kabisa, hana abilities kabisa. Anasema Maimartha anafanya kazi yake na tunaheshimu sana, aache ujinga. Anasema kichaa mkubwa huyo. Anasema wamemchuna Aziz Ki. Tulijua tu hakuna ndoa pale. Maimartha, una namba ya Aziz Ki? Anasema kwamba mpigie ili tupate maelezo yake pia. Huyu anasema hatunaga vikao, anasemaje huyo? Kwamba hatunaga vikao vya hovyo. Tunajuaga kuolewa sio kuachwa. Huyu akaja akasema kuwa we mjinga, namba unapataga wapi Maimartha? Sasa kwamba du, anasema nilijua mi mwenyewe ndo nina matusi, kumbe hadi mama. Huyu akaja akasema umekutana nacho leo Maimartha. Kwa sababu kwamba Mobetto kaua ise. Kwa sababu kwamba hiyo mitusi aibu utaona wewe. Kwa sababu kwamba yetu usiwe na hasira mamangu. Huyu akaja akasema ila Maimartha, huyu akaja akasema Maimartha pole na kazi. Kazi ipo leo kwa Maimartha wa Mai TV.